Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana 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 kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuzungumza ama kutazama vijana ambao wana haso tunasema ama wanatafuta kwenye nyanja moja ama nyingine. Leo nipo hapa hapa jijini Dar es Salaam kama kawaida, niko maeneo ya Mwenge Bamaga, nakutana dada yetu anaitwa Tusekile Mwakikali. Tusekile bwana, yeye ameangalia fursa ya urembo asili ama urembo asilia. Urembo asilia ni nini na kwa nini kaangalia sekta hii? Takuja kujua hapa hapa kwenye Jagina. Yule yule Jagedi Boy, naitwa Twalib Nasoro. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa ITV Super Brand, kama ambavyo nimekuambia, niko maeneo ya Mwenge Bamaga, nakutana na dada yetu anaitwa Tusekile Mwakikali. Ukisikia neno ama ukisikia jina Tusekile na linaloanzia likaanza na mwa, bila shaka wanajua tunazungumzia wapi. Kukaja. Mambo Tuse, uko good? Sawa. Nafahamu Tusekile ni mtu ambaye ameangalia fursa ya urembo asili. Lakini before urembo asili, Tuse kuna sehemu alipita. Napenda nifahamu Tusekile alizaliwa wapi, elimu yake ikoje, kasoma wapi, kwa kifupi tu ili na sisi tuweze kujifunza mawili matatu kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Erika Mwakikali, wengi wananifahamu kwa jina la Tusekile. Ni mwenyeji wa Mbeya lakini ni mkazi wa Arusha. Kwa sasa hivi makazi yangu ndio yako Dar es Salaam, lakini wazazi wangu wako Arusha.
Yeah. Sawa.
Nimesoma Arusha shule ya msingi, sekondari nimesoma Moshi, chuo nimesoma Arusha.
Kulikuwa na changamoto zozote kwenye elimu ambayo ulikuwa unasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka hiyo chuo uliofika?
Hapana, kwa kweli sikupata changamoto yoyote. Namshukuru Mungu nimefanikiwa kusoma vizuri kabisa mpaka nimemaliza.
Familia ilikuwaje? Iko na hali gani? Kwa maana walikuwa matajiri sana au maskini sana au ni kile kipato cha kati?
Familia yangu ni ya kawaida kabisa. Mamangu ni mjasiriamali mdogo mdogo, wanafahamika kama mama ntilie.
Yeah.
Babangu ni mwajiriwa, kwa hiyo ni familia ya kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Katika hizo nyakati zote umepita bila changamoto. Kuna mwingine anaweza akasoma darasa la kwanza mpaka la saba miaka 8, mwingine miaka 9, mwingine 10. Form 1 mpaka form 4 miaka 4, lakini kuna mwingine anasoma miaka 6. Changamoto mbalimbali. Hukuwahi kutokea labda ukarudia darasa au kidato au pengine chuo kuna mwaka ukarudi?
Okay, sikufanikiwa kusoma degree kwa sababu nilivyomaliza diploma nilikuja Dar kwa ajili ya kufanya field.
Yeah. Na ulikuwa unasomea nini sasa?
Nilisoma sales and marketing.
Sales and marketing.
Yes. Baada ya hapo nikarudi Dar kwa ajili ya kufanya field. Nilifanya field ofisi ya mkuu wa wilaya Magomeni.
Magomeni pale.
Ndio.
Okay.
Kwa baada ya kufanya field pale, nikapata nafasi tu ya kufanya kazi. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya kazi sikufanikiwa tena kurudi shule.
Uliajiriwa pale pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ajira ulipata wapi?
Niliajiriwa kwenye kampuni moja ya simu.
Okay.
Ndio.
Na pale ulikuwa unafanya kazi kama
Nilikuwa nafanya kazi kama mtoa huduma.
okay, customer care.
Ndio. Customer care.
Sawa. Nafahamu vijana wengi tukitoka vyuoni, kitu kikubwa ambacho tunakifikiria ni kuajiriwa. Wewe ilitokea tayari ukawa umeshaajiriwa. Ulikuwa na lengo la kuendelea na masomo au ndo nishapata, au ilikuwa kwamba nikipata ajira basi naendelea? Kwa sababu kuna mtu anasema labda mimi nataka kusoma sales and marketing nifikie mpaka level fulani. Mwingine anasema mimi natengeneza tu njia ili mradi nipate ajira. Kwako ulikuwa na wazo gani kwenye kichwa?
Kwangu, wazazi wangu walikuwa wanatamani niendelee. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kufanya kazi na nataka kurudi chuo, mimi nikanogewa. Kwa hiyo nikabidi niendelee. Kwa hiyo kazi nilifanya kama miezi 10.
Ulikuwa ushaanza kupata mshahara?
Ehe.
Of course, yeah.
Kwa hiyo nilivyoanza kufanya kazi, baba akasema, okay, wakati niko tayari sasa kurudi, ananiambia umefanya kazi, jilipie ada sasa. Kwa sababu mimi ni wa kwanza na wadogo zangu wengi, nikaona anyway, wacha ni fight kwa sababu tayari niko mjini, kazi nimeshapata, nimepata bahati ya kufanya kazi, kwa namna moja ama nyingine naweza nikajikidhi, lakini kurudi shule kwa kweli ikashindikana.
Yeah. Kwa hiyo ukaamua tu uendelee na kazi.
Nikaendelea na
Kwa muda gani umefanya kazi kwenye huo mtandao wa simu?
nilifanya kazi miezi 10 na bahati nzuri tena nikapata sehemu nyingine kwenye kampuni ya ving'amuzi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kampuni ya ving'amuzi nilifanya kama miaka 2.
Au, nini kilikuondoa kwenye kampuni ya simu kwenda kwenye kampuni ya ving'amuzi? Maanake najua vijana wanavyobadilisha mitazamo au mwelekeo, aidha kuna faida au kuna changamoto alikuta akaamua kutoka. Nataka kufahamu aidha kuna tatizo lilitokea kwenye hiyo kampuni
Sababu ilionitoa pale haikuwa mbaya, ni bahati tu, nilitaka kupata experience zaidi. Kwa hiyo nilivyoona nikajaribu kufanya kule interview, nilivyopata nikaona sio mbaya.
au kuangalia swala la maslahi kidogo.
Maslahi pia yanahusika.
Yeah.
Yeah, lakini pia experience nao ni nzuri zaidi. Nilitoka kwenye kampuni ya mtandao wa simu nikaona sio mbaya kupata experience nyingine kwenye kampuni ya ving'amuzi. Ndio.
Okay, na wakati unatoka moyo wako ulikuweje? Vijana wengi kwenye maamuzi na uthubutu, Hivi vitu viwili waga vinaongozana, lakini kuna kimoja waga kikifeli mwingine lazima ashindwe. Unaweza ukawa tayari umeshafanya maamuzi, niamue nimetoka kwenye kampuni ya simu naangalia kampuni inayotengeneza vingamuzi, lakini kule naenda, lakini nina uhakika kweli kitatokea kile. Lazima kuna kujiuliza sana hapa katikati. Ukukutana na hali kama hiyo, na wakati pengine labda kama ulikutana nayo, uliweza kuihandle vipi? Vijana wengi hapa ndipo wanapofeli.
Katika makuzi yangu namshukuru sana Mungu, nimelelewa kwenye mazingira ya kuthubutu.
Yeah.
Siogopi kufanya jambo. Yaani nikiwaza hichi kitu nikifikiria kwamba kitaniwezesha kwa namna moja au nyingine, huwa siogopi kuthubutu.
Sasa.
Kwa hiyo haikuwa shida kwangu kuhama kutoka mtandao wa simu kwenda kwenye mtandao wa kingamuzi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, kwenye huo mtandao unasema ulifanya kwa muda gani? Huo wa vingamuzi?
Nilifanya ndani ya miaka 2 kasoro.
Miaka miwili kasoro. Huku muda mfupi, huku muda mrefu kidogo. Kwa nini hapa muda mfupi ukahama kule miaka miwili? Na maana maslahi ulikuwa umekutosheleza, na kama ulikuwa unaona maslahi maana yake ukuona sehemu nyingine yenye maslahi tena.
Maslahi hayakuwa mabaya sana na pia maisha yanabadilika.
Yeah.
Mfano nilivyokuwa nafanya kwenye mtandao wa simu nilikuwa nakaa sehemu ambayo kidogo gharama zake hazikuwa kubwa.
Ndio.
Kwa sasa ukirudi kwenye mtandao wa vingamuzi, mazingira nao ya kukaa karibu na ofisini ni gharama.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi yani. Kwa hiyo nilijitahidi kufanya ndani ya hiyo miaka mitatu lakini miwili, lakini nilifikiria tena kufanya kitu kingine. Kwa hiyo niliacha kazi bila kupata kazi yoyote ili kuanza nikafikiria kufanya biashara, kwa hiyo nikaacha, nikaanza kufanya biashara ya chakula.
Na wazo la kuacha kazi kwenye hiyo kampuni ya vingamuzi wakati haujapata kazi sehemu nyingine ulilibebaje? Maana yake nafahamu kwenye swala zima la kuacha kazi alafu hujui unakwenda kufanya nini, na ni mtu ambaye tayari ulikuwa ushaanza kupata mshahara mwisho wa mwezi, pengine hata kuna vile bonus na kuna vitu vingine vinapitia pitia kupitia hiyo hiyo kazi yako. Ukaona kama ulikuwa unacheza mchezo ambao ni kama huko umeshika dumu la petroli alafu unapita pembezoni ya moto, kwa sababu hujui unakwenda wapi.
Kiukweli wakati niko nafanya kazi kwenye hiyo kampuni ya vingamuzi nilikuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Unajua ukiwa na mahusiano, mtu akishajua unapata shilingi ngapi, maisha yako vipi, kuna yale ushauri ule ambao usipotumia akili unakukosti.
Kabisa.
Lakini katika mahusiano niliokuwa nayo tulifanikiwa kufungua duka pamoja, ilikuwa la nguo.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikaona kwa nini nisiende nikasimame dukani peke yangu, labda nitapata hela zaidi kuliko hapa nilipoajiriwa.
Okay.
Kwa hiyo maamuzi mwenzangu akanishauri acha kazi, hela unaolipwa ni ndogo, sijui nini. Kwa hiyo na mimi nikafuata ushauri wake nikaacha kazi.
Kuna wengine wanakuwaga na utata kidogo, utasikia mwanaume mimi ananishauri niache kazi mimi. Marafiki nao, sasa unaachaje kazi tu si afu anakuambia mwanaume hujui atakujeje, atakuwa una uhakika gani? Unajuaga zile. Kuna wale washauri. Ukupata nafasi ya kusikiliza ushauri wao au ndo ulikuwa unaamua tu kwamba mimi ndo Tuse sasa? Ni kila kitu mimi ndo Tuse.
Katika age ile ambayo nilikuwa nayo na mahusiano nilikuwa nimekaa nao muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa mimi nilikuwa naona kuna future hapa.
Okay.
Kwa hiyo chochote tunachokifanya ni pamoja, ni cha kwetu wote yani.
Kwa hiyo kwanza
Kwa akili zangu zilikuwa zinaenda hivyo.
ulishayasoma mahusiano ukajua haya si mahusiano ya muda mfupi, ni endelevu.
Ndio kwa sababu nishakaa muda mrefu kwenye hayo mahusiano.
Maana kuna kujifunza. Mwingine anaweza akapata mwanaume leo anaambiwa kesho aache kazi, anaacha, kesho kutwa asikie yule mwanaume ana mwanamke mwingine, anajinyonga. Yeah.
Kwangu haikuwa hivyo, kwa kipindi hicho haikuwa hivyo.
Ilikuwa rahisi kutoka kwenye ajira mpaka kwenda kusimamia biashara yako?
Kusema la ukweli, nilienda likizo afu sikurudi tena ofisini. Nilienda likizo, sikurudi ofisini, sikutoa taarifa, sikufanya chochote.
Na wao mpaka leo hawajui uko wapi au wanafahamu?
Walijua nimeacha, baadaye nikapigiwa na supervisor wangu nikamwambia mimi sitaki kazi tena.
Okay. Kwa nini unachukua maamuzi magumu hivyo ambayo sisi wenzako tunavyotakaga kuacha kazi tunamtengenezea boss, unamwachia mshahara mwezi mmoja ili hata kesho ukifeli huko ukirudi akufikirie. Ukuona hiyo?
Wanasemaga mapenzi upofu. Kiukweli hata nikikaga nikifikiria najiona nilikuwa mjinga sana.
Okay.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndio ulikuwa umependa zaidi.
Yaani nilikuwa sielewi, siambiliki.
Jamani nyinyi. Unapendwa yani mpaka kila unachokiongea mtu anakibeba kama kilivyo.
Kama kilivyo, kama kilivyo.
Si unaelewa? Tuse alikufa. Si unaelewa? Jamaa akaongea kauli moja tu. Yupo jamaa.
Hapana.
Ni nini kimetokea? Anyway, sitaki kujua sana kuhusiana na hayo hapo. Tuendelee na story yetu. Mara baada ya kuacha kazi sasa ukaenda kusimamia duka ambalo ulikuwa na mwenzio. Ilikuwaje maisha hapo? Maana yake sasa umetoka sehemu ambayo pamoja na kwamba unaweza usiwe na kitu, haijalishi biashara mbaya, lakini kuna kitu ambacho unakipata kila mwisho wa mwezi. Umeenda kukipunguza akiwa unasubiri kile unachokizalisha mwenyewe. Kulikuwa na wepesi hapo?
Hapana, haikuwa rahisi. Kwa sababu dukani pale kulikuwa kuna kijana, nilikuwepo mimi na yeye mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa watu watatu.
Mr. Yeah.
Sasa niambie watu watatu duka moja kweli jamani?
Hapakuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Ndio. Nakumbuka mlikuwa mnauza nguo, si ndio?
Kwa hiyo ni nguo tu za kiume, ndio.
Za kiume. Okay.
Kwa hiyo matumizi yakawa ni mengi, kijana atakuwa alipwe, umeme na vitu kama hivyo. Na nilivyokuwa nafanya kazi, of course mshahara wangu ulikuwa unaniboost kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kile unachotakiwa kufanya unabidi uombe hela, uambiwe mara sina mara nini.
Sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Lakini baada ya hapo nikawa mimi napenda kupika sana.
Sana.
Na nimekulia kwenye mazingira ya umama ntilie, mamangu anapika chakula sana.
Okay.
Kwa hiyo nikakumbuka kuna kipindi mamangu alishaniachia biashara yake nikaiendeleza, nikalisha familia yeye akiwa amesafiri.
Mm.
Nikawaza pale kuna changamoto kidogo, chakula sio kizuri tunachokipata.
Yeah.
Nikasema kwa nini siongee na wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, niwe napika chakula na wapelekea ofisini.
Unafanya delivery maana.
Kwa hiyo ikaanzia hapo.
Yeah.
Nikaanza kupika chakula, nikawa napeleka kwenye hiyo kampuni nilikuwa nafanya nayo kazi, naenda natoka mchana, naenda kwenye ofisi yoyote iliyoko karibu na mimi, nawaambia kwamba mimi nauza chakula, nawaachia namba yangu ya simu, nachukua na namba zao kuona kuwa natuma message asubuhi kwamba menu ya leo ni hii hii hii.
Sasa. Mm.
Nakusanya oda mpaka saa 5, saa 6 nafunga chakula na paki, nampa bodaboda anapeleka.
Sawa sawa. Hiyo ilikubusti kwa namna fulani au ilikuwaje?
Kwa kweli ilinisimamisha sana.
Mm.
Nilifanya biashara sana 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 sana.
Mm.
Niliajiri wasichana watatu, wasichana wote nikawa nawalipa kila siku watatu.
Mm.
Kwa pamoja na mimi nikawa wanne.
Yeah.
Nikafanya biashara muda mrefu kidogo, lakini kuna kampuni nyingine ikanitaka kufanya nao kazi ya Wakenya. Kwa hiyo nikawa nagusa huku nagusa huku nagusa huku, na biashara chakula usiposimamia mwenyewe kwa kweli
Mm. Okay. Inakuwa tatizo kidogo.
inakuwa ni changamoto kidogo.
Sawa sawa. Moja kati ya changamoto ambazo ama tunakutana nazo sisi vijana hususan tunapofanya maamuzi kama hivyo ya kubadilika kutoka kwenye ajira na kwenda kwenye kitu chako ama kujiajiri mwenyewe, kitu kizuri sana. Lakini tunakutanaga na changamoto ya kudhalilika ama kudharaulika, hususan kwenye sehemu uliotoka na sehemu ulioenda. Mfano, jamii yetu ya Kitanzania inaamini mpishi, mamalishe ambao tumezoea kuwaita mama ntilie ni kama watu ambao wamechoka kabisa maisha, yani kwamba ni ndo option ya mwisho kwamba nimeshindwa kila kitu, ngoja tu nipike. Wengi tunachukuliaga hivyo tokea tunakuwa tunaona hivyo, japokuwa si kweli, haiko hivyo. Watu waliokuwa wanakuzunguka walikuwa wanazungumza vipi, hususan wale ambao walikuwa wanakujua umeajiriwa, umefanya kampuni ya kwanza, umefanya kampuni ya pili, umeacha kazi, umeenda dukani kwako, sasa hivi anapika. Na wewe mwenyewe ulikuwa unaibebaje? Maana najua lazima kuna watu wanakaa wanakuzungumzia, bwana yule alikuwa na ajira yake nzuri, sasa hivi unamuona. Sio, unaelewa? Kwako ilikuweje hiyo? Kukutana na changamoto kama hiyo?
Changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini mimi nilijaribu kuiweka ile biashara kama yani isiwe kama ya mtaani.
Mm.
Hata waliokuwa wananizunguka, mfano madereva bodaboda, walikuwa wakija wanasema, "Mama babu, leo nina hela ndo nataka kula kwako."
Yeah.
Yaani nilikuwa nimejiweka kwenye standard fulani, napika chakula kizuri ambacho nyumbani kinalika.
Yeah, okay.
Wasichana wangu wako wamevaa vizuri, ni wasafi, mimi nimevaa vizuri, nimependeza, yani huwezi kujua. Kwa hiyo mtu alikuwa kuja, "Dada unauza chakula?" Nakuja kula, nakuja kula. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakuja kwa kutokuamini kama mimi nauza chakula. Kwa watu unaokutana nao barabarani wanasema nitakuja, nitakuja.
Okay.
Kwa kweli wanakuja, "Hey, huyu dada anauza chakula kweli bwana."
Mm.
Kwa hiyo lakini wale ambao nilikuwa nimefanya nao kazi haikuwa ngumu kidogo. Lakini maneno yapo obvious, watu wataongea tu, alikuwa na kazi nzuri, kaacha, sasa hivi mama ntilie.
Yeah. Mm.
Lakini binafsi nilikuwa najua anapata kitu gani, kitu gani kinaingia, kwa hiyo haikunipa tabu kwa kweli.
Sure. Sawa sawa. Kwa muda gani umefanya hiyo shughuli ya kupika na ilikupa mafanikio gani?
Nilifanya ile biashara chakula kwa miaka 2 na ilinisaidia sana kusema kweli, kwa sababu mimi nyumbani kwetu mimi ndo dada mkubwa na wadogo zangu watatu, kwa hiyo mahitaji ya hapa na pale shuleni hayakunipigia chenga kwa kweli.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo niliwasaidia wazazi wangu kwa kiwango fulani. Kwa hiyo baada ya hapo nilipata mimba, sio bahati mbaya, nasema ni bahati nzuri.
Swala la mtoto swala la bahati mbaya. Mtoto ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hey, malaika wale.
Kwa hiyo nilipopata mimba nikashindwa kuendelea kufanya biashara.
Okay.
Na nikawa nasafiri sasa, kwa sababu hiyo kampuni ya Kenya ilikuwa inanitumia, kwa hiyo nikawa naenda mikoani, Lindi, Arusha, Mwanza, wapi. Kwa hiyo usimamizi wa kwenye biashara yangu ukawa ni mdogo.
Kwa hiyo biashara ya upishi ile masuala ya misosi ilipata changamoto kutokana na wewe kubeba ujauzito, kuweza kujifungua na hiyo kampuni ambayo ilikuwa inakusafirisha.
Ndio, na usimamizi ndio ulikuwa kitu kikubwa sana.
Okay. Kwa maana sio kwamba labda kuna kitu ulifeli uko na huku, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah. Okay,
Nilikuwa najaribu kufanya huku na huku ili kuongeza kipato.
sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba biashara lazima nisimame peke yangu ili kuweza kuona faida.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanajiendesha wenyewe, mwisho wa siku nikarudi kutoka safari, nikakuta hamna kitu kinachoendelea.
Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo ikabidi nifunge kwa muda.
Watu wamekula vyakula wameshiba na hela hamna.
Wamekula na hela hamna, mtaji hamna, ni majiko tu ndo masufuria yamebaki.
No, hapo ndo changamoto. Baada hapo ulibeba picha gani kichwani? Maana najua ndo umerudi, ulikuwa unategemea hapa ndo kila kitu afu nakuta ndo.
Kweli niliumia kwa sababu ilikuwa biashara nilikuwa naifanya vizuri sana.
Yeah.
Nilishapata wateja wengi sana.
Ukufikiria kuirudisha?
Nilifikiria kuirudisha baada ya kujifungua sasa.
Okay.
Lakini baada ya kujifungua nilikaa muda mrefu sana bila kufanya chochote.
Najua kile kipindi tena kile kipindi cha kuitwa Mama Kijacho. Miezi yako 9 ile. Sawa sawa.
Kwa sababu nilikuwa na unajua ukishakuwa kwenye mahusiano huwezi kufanya kitu peke yako, lazima mshirikiane.
Yeah. Lazima ndo masuala ya ushirikiano. Ndio tunasemaga tulikuwa wawili tunakuwa mmoja. Tunaunganisha.
Nikashawishiwa kuuza vile vitu, mimi nikauza majiko, friji, freezer, nikauza vile vitu, nikakaa. Kwa sasa baada ya kujifungua, kwa sababu sijazoea kukaa bila kujishughulisha. Kazi sina, sijaajiriwa, hela siingizi, ukitaka kitu unaomba, yani ilikuwa ni changamoto.
Hela uingizi kweli. Yeah.
Kwa baada ya hapo, baada ya kujifungua sasa nikawa na soma soma kwenye mitandao manini, nilikuwa napata maziwa kweli lakini hayakuwa mazito. Kwa hiyo na mimi nikawa na Google namna kupata maziwa mazito, kumnyonyesha mtoto, ni vitu kama hivyo. Nikagundua mbegu za maboga zinasaidia.
Sio
Nikaanza kutengeneza unga mbegu za maboga.
mwenyewe.
Natumia mwenyewe na nauza. Kwa hiyo nikawa na post kwenye mtandao wa Facebook, napata wateja, nauza, nafanya delivery, naacha mtoto na msichana wa kazi, naenda nauza hivyo. Baada ya pale nikaacha. Kuna kampuni moja, kuna kijana nishawahi kufanya naye kazi huko nyuma, akawa amefungua kampuni yake. Akasema unaweza ukaja tukafanya kazi pamoja.
Okay.
Nikaacha, nikaenda nikafanya kazi.
Okay.
Lakini bahati mbaya ile kampuni ilikuwa na changamoto kidogo ikafungwa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo nikarudi nyumbani. Nikakaa mwezi mzima nyumbani. Huna unachokiingiza, hakuna, yani hakuna kinachofanyika.
Hakuna chochote yani ukihitaji vocha nini?
Yani hakuna so vocha, so umeme, so bili ya maji, mtoto anahitaji maziwa. Pale ndo akili ilinikaa sawa.
Hapo unasiaga zile kengele zinagonga kichwani ngenge.
Yeah.
Ujue hapo kasheshe, lazima utafute sasa hapo solution ya kuweza kujua nini unaweza ukatoka kwenye huo mteja. Ili kuweje kwako wewe?
Kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu sana.
Na ni mdada.
Wakati mgumu sana. Hapo nimetelekezwa na mtoto, huduma natakiwa niangalie mtoto anakula nini, ni maziwa, mimba utazunguka nayo, utatoka hapo utaenda Arusha, utaenda wapi?
Unapambana mwenyewe. Ndio.
Ukipewa makande utakula, ukipewa mapera utakula, lakini mtoto anahitaji kunywa maziwa, akiumwa anahitaji kwenda hospitali na vitu kama hivyo.
Safi.
Kwa hiyo kwa kweli nilipata changamoto sana, lakini nilikuwa najipenda binafsi, napenda urembo. Sina hela lakini napenda urembo. Na vitu vyangu ni vya asili kabisa ninavyovitumia.
Kabisa. Safi.
Sasa nikajiuliza mimi sina hela, lakini kila mtu akiniona ananiambia dada una ngozi nzuri, una ngozi nzuri, na mimi sina hata hela. Wenye hela zao wananiuliza mimi unapaka vitu gani? Nikakaa nikafikiria, nikasema sasa natakiwa kufikiria mara mbili. Ule msemo wa watu wanasema fanya unachokipenda, huu ndo wakati wake sasa. Basi nikaona okay, huu ni wakati, lakini sasa sina pesa. Nitaanzia wapi? Kwa mawazo yangu nikafikiria labda nitafute chuo cha urembo niende nikasome, lakini ada sina. Na dada yangu mmoja akaniambia kuna kampuni moja ina project fulani hivi, lakini ni ina hela ndogo sana. Lakini inategemea wewe utakavyofanya kazi vizuri ndivyo utakavyopata pesa.
Yeah.
Nikasema haina shida, haijalishi kama nimesoma au sijasoma, lakini ni opportunity imetokea, wacha niende. Nikafanya ile kazi kama mwaka kama na miezi 9 hivi. Sasa wakati huo unapata pesa ndo hivyo, unalipa kodi, sijui unafanyaje. Kwa hiyo tena zile ndoto na mtoto pia, kwa hiyo zile ndoto tena za kufanya nilichokuwa nakitaka zikakwama.
Kuna mtoto pia.
Baada ya ile project kuisha, ikatokea nafasi ya kazi kwenye kampuni nyingine ya simu. Nikafanya interview pale nikapata, ambako ndo mpaka sasa hivi nipo nafanya.
Okay.
Kwa hiyo nilivyopata pale kidogo nikasema sasa hapa ndo wakati wangu sasa wa kufanya kile ambacho nilikuwa nakitaka.
Sure.
Lakini sasa kwa sababu nimeajiriwa siwezi kwenda shule, saa ngapi naenda? Kwa hiyo naingia kwenye mtandao nasoma, naangalia watu ambao wanafanya vitu vya urembo na nini, nikawa nasoma.
Sure.
Nikawa natengeneza mfano coffee scrub, nikawa naitengeneza mwenyewe, natumia mwenyewe. Marafiki zangu wananiambia unatumia ni, wakija nyumbani, si unajua ile mazoea, mtu anaingia mpaka bafuni, anachukua anaondoka nayo, kwani usitengeneze, tengeneza huo unatuuzia na nini. Kwenye mitandao ya kijamii ukipost picha, dada nataka kujua unatumia nini. Na DM yangu imejaa, nataka kujua unatumia nini, nataka kujua unapaka nini. Lakini nikaja kugundua, kwa sababu nilikuwa nasoma, nikaja kugundua issue sio kitu unachokipaka. Issue ni je, unatunza ngozi yako asili?
Hapo.
Maana unaweza kuwa unapaka mafuta ya 300,000, 500,000, lakini hakuna chochote unafanya.
Nikaona okay, wacha mimi ni deal na mambo ya usafi tu. Usafi tu, yani bafuni, ukiingia bafuni kuoga, unaoga na sabuni na maji tu ukitoka au unafanyaje?
Mm.
Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kutengeneza coffee scrub kwa ajili ya kutoa dead skin, ngozi ile ambayo imekufa, kama una michirizi inatoa, inapunguza michirizi, of course haitoki kabisa, lakini inapoteza muonekano.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Sure.
Na vitu vingi, ilikuwa ina faida nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza hiyo nikasoma tena habari ya manjano, ni dawa.
Mm.
Watu tunakula lakini pia ni dawa ya ngozi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaitengenezea nayo scrub nika nauza. Bachi ya kwanza nilitengeneza pisi 30.
PC 30.
30 tu, na hiyo nilitengeneza mwezi Juni.
Yeah.
Ndo nilianza kutengeneza.
Mwaka gani?
Mwaka huu hapa, huu hapa.
Huu huu. Ndio.
Nilivyotengeneza nakumbuka nikakutana na marafiki zangu kwenye kikao, nikawauzia zote. Pisi 30 zote zikaisha. Zilivyoisha nikaona nikawa nasubiri sasa, naogopa kutengeneza zingine, nasubiri wanipe majibu. Wale wale tena waliochukua wakarudi tena.
Mm.
Jamani, imenisaidia sana, nilikuwa na weusi kwenye mapaja, sehemu za makwapa, nilikuwa na weusi, yani nimeoga, nimescrub, nimemaliza, ngozi imekuwa soft vizuri sana.
Yeah.
Na of course ina faida sana ukiwa una scrub kwa sababu ikiondoa ile dead skin na uchafu mwilini, ngozi yako inaipa nafasi ya zile product unazotumia ziweze kufanya kazi vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoona napata positive feedback, nikaona hichi kitu ni kizuri na mimi wacha tena nitengeneze bachi nyingine.
Zaidi. Yeah.
Nikatengeneza bachi nyingine pisi 50. Nikatengeneza pisi 100, pisi 200. Mpaka sasa hivi na miezi kadhaa tu, sio na miezi mingi sana.
Yeah.
Nikaona sasa watu wanataka kuniona mwenyewe. Natuma mikoani, nina mawakala sehemu tofauti tofauti za Tanzania.
Yeah.
Kuna watu wanataka mikoani mpaka Nairobi, Mombasa, natuma Zanzibar, natuma. Kwa hiyo mtu mwingine anakuambia nataka nije nione kwanza, nione uso wangu na nini. Lakini nilichojifunza kabla ya kuanza kutengeneza, nikawa najifunza huwezi kutumia tu product yoyote unayoikuta dukani.
Sure.
Lazima ujue kwanza ngozi yako ni ngozi ya aina gani. Kuna watu wana ngozi ya mafuta, kuna watu wana ile sensitive skin, kuna watu wana dry skin, kuna watu mwingine yani hata akipaka mafuta ngozi yake ni dry dry kabisa.
Mm. Yeah, sure.
Kuna watu wana combination skin, akiwa kwenye joto anakuwa na mafuta, akienda kwenye baridi anakuwa dry skin.
Ah, yeah.
Kwa hiyo nikajifunza, nikawa najifunza hivyo vitu vingi. Kwa hiyo hata product ambazo nimeziweka dukani kwangu ni kwa ajili ya watu yani specific watu wa ngozi ya mafuta, ngozi kavu, wenye sensitive skin. Kwa hiyo ukija dukani kwetu unakutana na product zetu zote.
Mm. Sawa sawa.
Ila za kwangu ambazo natengeneza binafsi kwa mikono yangu mwenyewe, natengeneza coffee scrub pamoja na turmeric scrub, ambao natengeneza na michanganyiko asilia kabisa.
Mm. Okay.
Hakuna chemicals zozote zile.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nachukua kahawa kutoka Arusha kabisa kule Moshi, naletewa kahawa, natengeneza na vijana wangu wawili, natengeneza na paki vizuri.
Mm.
Basi coffee scrub na turmeric.
Hiyo ni coffee scrub.
Turmeric ni ya manjano, coffee ni ya kahawa.
Sawa sawa. Katika kila shughuli ambayo tunazifanya, katika shughuli zote ambazo sisi tunazifanya sisi kama vijana, tunakutana changamoto, pia kuna mafanikio. Nikitaka kufahamu changamoto ambazo anakutana nazo Tuse kwenye shughuli yake ni zipi?
Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo kwenye biashara yangu kusema la kweli ni kwamba kila mtu anataka kuniona. Kila mtu akija dukani anataka ahudumiwe na mimi.
Nini sababu ya kutaka kuhudumiwa na wewe na watu kutaka kukuona?
Kwa sababu hii biashara nimeanza kwa kupitia mtandao. Unajua mtandao ina mambo mengi, kuna filters, kuna nini.
Okay.
Kwa mtu akikuona anataka kujua huu ni kweli au ni filter.
Yeah. Ah, kwamba wanaamini huenda umejiedit, kwa hiyo unaonekana mrembo ili kuvutia biashara.
Umejiedit. Ehe. Ehe, ndio.
Sasa
Kwa hiyo ni changamoto, lakini sasa kwa sababu nakuta mimi tayari nimeshaajiriwa, kwa hiyo jioni ndo napita dukani, kwa hiyo wengine wakipita jioni wananikuta, ama weekend. Weekend ndo natumia muda mzuri kwa ajili ya kutengeneza videos, namna ya kutumia product na nini, ndo weekend huwa natumia muda. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba watu wanataka kunikuta dukani.
Najua product zote unazipata hapa hapa, hususan zile ambazo unatengenezea bidhaa zako. Kuna changamoto labda, kuna kipindi labda inatokea labda nini, pengine nachukulia kahawa kidogo imekuwa adimu. Sio kutokea kahawa ikawa adimu?
Hapana. Sehemu ambayo nachukulia kahawa ni kwa mzee mwenyewe, anatoa kahawa shambani, kwa hiyo anajua.
Okay.
Changamoto kubwa tu ni kwenye packaging.
Ah, okay.
Unakuta wakati mwingine ile package uliokuwa unaitumia wewe haipo, ama ipo lakini mfuniko umetofautiana. Kwa hiyo yani hiyo ndio changamoto kidogo.
Mm.
Kwa sababu sisi tunatumia, biashara bado ni ndogo, kwa hiyo usemi kwamba unaagiza labda kutoka nje moja kwa moja.
Sawa sawa. Mm. Okay.
Kuna mtu supplier ambaye yuko hapa hapa, kwa hiyo ndio tunayemtumia.
Alright. Sawa. Okay, mafanikio ambayo sasa umeyapata pamoja na kwamba kuna hizo changamoto, lakini na imani kuna mafanikio kidogo umeyapata, hata ajira kama umetoa kwa baadhi ya vijana na vitu kama hivyo, tunataka tufahamu kidogo.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa ajili ya biashara yangu. Nimeweza kupata mafanikio Makubwa naweza kusema kwa kiwango changu ni makubwa sana.
Ndio.
Nimeajiri vijana watatu na dada mmoja ambaye anakaa dukani na vijana wawili wa delivery.
Safi.
Lakini pia nasomesha mtoto wangu shule nzuri tu.
Vizuri.
Na nina sehemu yangu na jaribu kutafuta kisehemu cha kwenda kukaa na mwanangu tuweze kuishi vizuri. Na kausafiri changu ambacho kinaweza kukanisaidia. Nikawasema leo ni siku ya delivery, napita mwenyewe, kwa hiyo natembea mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Sawa sawa. Hakuna changamoto yoyote, confusion kati ya kazi ulioajiriwa na hii shughuli yako, labda natokea kuna vitu vinahitajika vyote kwa wakati mmoja, afu ikakupa wakati mgumu, niende kazini au niende kwangu?
Kwa kweli hapana, kwa sababu sisi tunasema mfano kuscrub uscrub kila siku ngozi yako.
Yeah.
Mara nyingi ni weekend au siku ambao una muda. Kwa wale ambao wako nyumbani labda mara mbili kwa wiki, lakini kwa sisi ambao tuko kazini natumia siku moja.
Yeah.
Kwa mimi katika siku yangu ya kupumzika Jumamosi au Jumapili natumia siku moja kuonyesha video namna ya kutumia, kama ni coffee jinsi inavyochanganywa, jinsi inavyotumika, na baada ya kutumia ngozi inaonekana vipi. Kwa hiyo kusema kweli sijawahi kupata hiyo confusion.
Sawa sawa. Okay. Neno moja kwa wanawake wanaokutazama hivi sasa kupitia Jagina, nini unawaambia kwenye hustle? Kwa sababu stori yako ni funzo tosha. Kuna mtu ulimwamini afu baadaye ikawa sio. Kuna kina dada wanaamini bila mwanaume hakuna mafanikio, na kuna mwingine anaweza akatoka kwenye mahusiano ambayo alikuwa anajua kwamba kuna mafanikio anayapata, anatafuta mahusiano mengine ya mafanikio. Wito wako ukoje?
Wito kwa wanawake wenzangu, mimi ninachoamini, ninachokisimamiaga, nasemaga Mungu akunyimi akili yote.
Sio.
Asipokupa ya shule atakupa ya kuzaliwa. Kwa kama hujabahatika kwenda shule, basi lazima kuna kitu Mungu amekupa cha kufanya kitu. Kwa hiyo ningewashauri wanawake wenzangu wasibweteke. Ukiona fursa yoyote, hapa kuna shida ya maji, naweza nikaenda nikanunua maji mahali ya shilingi 1000, nikaja nikauza shilingi 2000, inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo Mungu hawezi kukunyima vyote.
Sawa sawa.
Usipopewa ya shule, utapewa ya kuzaliwa.
E bana, ukisimamia katika kile unachokiamini unakitoboa, na Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima vyote. Atakunyima akili ya darasani, lakini ile akili ya kuzaliwa utakuwa nayo. Ibebe hiyo hapo, ndo tunaondoka nayo siku ya leo. Basi mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Wiki ijayo pia itakuwa hapa hapa kwenye Jagina. Nani itakuwa naye? Usitoke pembeni ya runinga yako, endelea kuifuatilia ITV Super Brand.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.